نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Waislamu, leo tunaendelea na jalsa yetu ya maswali na majibu, lakini limekuja swali ambalo kwamba nahisi kwamba litakuwa ndio muhadhara wetu wa leo wa siku mwezi wa Ramadhani. Na kwa hakika swala hili tukijaliwa hena uzima sitolijibu kwa kikao kimoja hichi, lakini nitakwenda na series mbili tatu huko mbele kwenye uhai na uzima, kila siku kidogo kidogo. Na pamoja na hayo, ni swali refu ambalo kwamba kulijibu kwake halitakiwi kwa hakika klipu hizi mbili tatu, ni swali la kuchukua masaa mengi. Kwa mimi nitajaribu kufanya mukhtasar karibu na kadiri inavyowezekana. Ni swali la kiitikadi, swali la kiitikadi. Muulizaji anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu, je, Allah yuko juu ya arshi? Kwanza kuna kitu kimoja ningependa kukitoa tanbihi. Ndugu zangu au ndugu zangu ni wengi wa madhehebu tofauti ambao kwamba wana fikra hii. Mimi nahisi kwamba kwanza umefika wakati tukae tufikiri upya. Maanake leo watu wanazozana na kuitana tu bid'a na kukufurishana kwa mambo kama haya, na wanafanya kwamba ndio issue kitu kikubwa tayari, basi imekuwa yule ni ahlu sunna, yule ahlu bid'a, yule nani. Lakini kuna mambo tukae tufikiri vizuri, maanake leo tujalie wewe kwamba hiyo itikadi yako ni sahihi kweli, kwamba Mungu yuko mbinguni kwa kitako. Mwingine anasema kwa kitako, mwingine anasema kastakhiri tu. Mungu yuko mbinguni kama wanavyosema katika arshi yake. Wengine wanakataa hilo. Leo tukijalia watu wote hawa, tukijalia tukiwabadilisha wote wakawa maibadhi watupu, kwa mfano, je, ndio tutakwenda peponi? Leo tukiwabadilisha watu wote hawa, tukiwaita hao mnaojiita salafi, mnaojiita masalafi au mnaoitwa mawahabi, kwamba nyie ndio itikadi yenu nasema ndio sahihi, tukawabadilisha watu wote wakawa ndio shanda peponi? Yaani kuna mambo, kuna matatizo katika jamii za Kiislamu za msingi ambazo kwamba zinatakiwa zifanyiwe ilaji. Haya mambo tumetofautiana na tusidhanie kwamba kuna siku atakaa sawa moja kwa moja. Hawa ni itikadi zao na ushahidi wao, hawa ni itikadi zao na ushahidi wao. Lakini leo kuna maibadhi wangapi ambao kwamba ni walevi, wafasiki, wezi, kuna wazinifu, kuna kila kitu. Kuna masuni wangapi wezi, wa mafasiki, wazinifu, wajinga, hawakusoma, hawajui chochote. Mawahabi wangapi yani wako namna hiyo, wezi, waongo, wanafanya kila balaa wako, yani namna hivi. Sasa mambo ambayo kwamba kwanza ya msingi ndio ambayo kwamba anatakiwa sasa hivi yashughulikiwe kwa hakika, na yanazidi kila siku, na vita ni vikali, wala hachaguliwi ibadhi wala sunni wala shia wala nani. Kwa hivyo kwanza sisemi kwamba watu wasifahamishane haya mambo, lakini ukisikiliza maklipu na manini unaona kama kuna vita, yani kuna vita, Mungu yuko juu, Mungu yuko wapi? Wewe ushaamini Mungu yuko juu, ushaamini sawa. Sasa fanya kazi kumwabudu. Sasa amka usiku, soma, sali, soma Qur'ani sana, fanya tasbihi kwa wingi, funga za sunna, jiepushe na kusema uongo, jiepushe na maasi. Ndio mambo muhimu. Kushaamini Mungu yuko juu, haya. Na mwingine aliokuwa anaamini hayuko juu, hali kadhalika afanye hivyo. Kwa hivyo haya kwanza ningependa kutunabihi, sisemi kwamba tusifundishane mambo ya nini, lakini isiwe vita, isiwe kwamba huyu mtu bid'a, huyu mtu kafiri, kwa nini kakata Mungu yuko juu. Sasa basi tuje katika maudhui yako na swali lako Sheikh. Kama nilivyokuambia swali hili ni refu na majibu yake yatakuwa marefu, hatakuwa kwa siku moja. Kwanza kuna kitu logic, akili. Na akili tunazungumzia ni akili qat'i, kitu cha yakini ambacho kwamba kiakili cha yakini. Kitu hichi katika sheria kinakubalika. Wanavyuoni wengi bali takriban wote hasa wa Kisuni, wa Kiibadhi, wa Kishia, wa nani, wanakwambia kwamba kwa mfano hadithi itakuja hadi imekwenda kinyume na akili, basi hadithi hiyo inakataliwa. Ukisoma katika kitabu nafikiri ni Al-Imam Rabi' cha Sheikh Said Qanubi, kanukuu nukuu nyingi za wanavyuoni wa Kisuni chungu nzima akizungumza haya. Okay, habari hizo. Kwa hivyo akili na sehemu yake, na kwa nini isiwe na sehemu yake? Na ukisoma Qur'ani katika aya kadha wa kadha utakuta inna fi dhalika la ayati li ulil albab, katika hayo kuna miujiza, kuna ishara kwa watu wenye akili zao. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, liqaumin ya'lamun, liqaumin yaqilun. Katika hayo kuna nini? Kuna ishara, miujiza kwa watu wenye kutafakari, watu wenye kutumia akili zao. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba ni ya kiakili na mambo ya kiakili ya mkato ya yakini yapo, ambayo kwamba huwezi kuyapinga kabisa, na lau litakuja andiko kwamba ni hadithi ikaenda kinyume na akili ile, basi hadithi hiyo utaweza kuikataa, sababu haiwezekani, yani hakuna hicho kitu. Unajua hiki hakiwezekani. Mambo yale inakuwa ni mambo hususan ambayo kwamba katika ada, yani kumtoka kwa mfano, waambie mtu mmoja, mimi Juma mfano hapa sasa hivi niko Omani na sasa hivi time hii hii niko Mombasa, utakubali we? Au kachukua kisu kule kwenye makali kule ndio akichinja hakukati, unampa mtu habari, lakini huku kwenye nini akichinja kuna kata kwenye mgongo, hakuna makali. Akili haikubali wala hakuna kitu kama hicho. Mfahamiana eh? Kama utakikona basi itakuwa ni mazingaombwe mtu kukufanyia basi. Kwa hivyo kuna kitu akili, ndugu zanguni. Kwanza sasa nikisema akili nakusudia nini? Akili hii ni akili ambayo kwamba imeambatana na sheria. Tunakubaliana Waislamu wote kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba kila kitu. Kabla yake yeye hapakuwa na chochote, hakuna chochote. Yaani tukisema kwamba makani, sehemu imeumbwa ni kiumbe kaumba Mwenyezi Mungu. Zamani, zama kaumba na Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba kabla ya hapo ilikuwa hakuna zama wala hakuna makani wala hakuna sehemu, hakuna mbingu wala hakuna ardhi wala hakuna kulia wala hakuna kushoto. Sasa nimemsikia hivi karibuni msemaji mmoja katika wasemaji mashuhuri wa Afrika Mashariki, manake anatoa makosa wale ambao kwamba walisema kwamba Mungu hayuko kulia wala kushoto wala juu wala chini. Sasa alafu wanatia taalika, anasema hawa ni kwamba wanasema kwamba hayupo, lakini ndio hawasemi, lakini kwamba maana yake hayupo. Sasa hebu nikuulize, huyu Mungu kabla ya kuumba kulia kushoto, kabla ya kuumba juu chini, alikuwa hayupo? Manake ufahamu wako wewe ni kwamba Mungu awe na sehemu ndio awepo, kwamba Mungu awe kushoto au kulia au chini au juu ndio atakuwepo. Chini na juu, kushoto na kulia, kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, yeye ndio alokuumba. Tukisema kuumba ni kwamba unakitoa kitu min al-adam ila al-wujud, kitu kwamba from non-existence into existence, kilikuwa hakipo leo kipo, ndo maana yake. Sasa Mwenyezi Mungu kabla kuumba yuko juu na chini alikuwa hayupo, alikuwa hajaumba sehemu yote, yuko yeye tu. Sababu Mwenyezi Mungu alikuwepo na kabla yake hakuna chochote. Kwa hivyo nafikiri mnajiconfuse wenyewe kwa kutokutumia akili zenu ambazo kwa Mwenyezi Mungu akupeni na kuzifahamu aya vibaya, ni kushikana aya mutashabihati ukawacha na mambo ambayo kwamba ni muhkamati. Ndio tatizo la hawa watu. Kwa hivyo kwanza, hiyo ni hoja moja ya kiakili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbingu kaziumba, mbingu zimemkuta Mwenyezi Mungu kwa maana hiyo. Kaziumba, zilikuwa hazipo, arshi ilikuwa haipo, kaiumba, na yeye yuko vile vile. Hajabadilika, Mungu habadiliki. Kwa hivyo hizo aya ambazo kwamba wamezitoa wao, ambazo kwamba dhahiri yake zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, basi ni ufahamu mbaya, sivyo ambavyo kwamba zinakusudiwa. Inshallah tutakwenda katika aya moja moja, tutazungumzia kwa leo, tuzungumzia kwa machache. Kwanza tuchukue aya moja katika aya ambazo kwamba wamezitoa. Kwa mfano kuna aya inasema, tufanye mukhtasari bora hizi aya. Aamintum man fi samai, hivyo nyie mnajiaminisha na yule aliko mbinguni, yani Mwenyezi Mungu. Aya ya kwanza hiyo, hoja kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Halafu Ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, malaika na roho wanapanda kwake, na roho mara nyingi inafasiriwa kwamba ni Jibril, kwamba wanapanda kwake yeye, na kupanda ni kutoka chini kwenda juu. Kwa hivyo ina maana Mungu yuko juu. Ufahamu wa pili huo. Ilayhi yas'adu al-kalimu al-kalimu tayyib, ilayhi yas'adu al-kalimu tayyib wal a'malu salih yarfa. Kwa Mwenyezi Mungu kwake yeye inakwenda nini? Inakwenda neno zuri inapanda kwake, na matendo mema yanapanda kwake, ananyanyua juu huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuko juu, kwa sababu inapanda, yas'adu, inapanda kwake. Sawa eh? Halafu na siku aya nyingine maka tutazungumzia aya moja moja, lakini kwa leo nataka tuangalie hii aya ya kwanza tu, amintum man fi samaa, amintum man fi samaa, munajiaminisha na yule ambaye kwamba yuko katika mbingu. Ina maana hapa hoja iko wapi? Iko katika herufi fi, sio tufahamu eh? Fi, kwamba yeye Mwenyezi Mungu man fi, yuko yule ambaye kwamba fi samai, yuko katika mbingu, kwa sababu hii fi ni dharfia, inaonyesha kama ni chombo ambacho kwamba ndani yake ndio kunakuwa na kile kitu chenyewe. Sasa kwa hivyo kathibitisha kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, lakini kama nilivyokuambia, kiakili hili swala halikubaliani na akili kabisa, kwa sababu mbingu imeumbwa kabla, imekuja baadaye, na Mwenyezi Mungu yupo. Lakini aya hiyo halikadhalika inakabiliwa na aya nyingine. Kuna aya nyingine mbili katika Qur'an zenye mfumo kama huo. Moja taban imefasiriwa, lakini tuhitaji tu ambapo kwamba ametoa hoja watu wengine, amesema katika sura nyingine Mwenyezi Mungu amesema vipi katika Zukhruf, wa huwa alladhi fi samai ilahun, yeye katika Mwenyezi Mungu katika mbingu yeye ndio ilahi. Wamefasiri hapa kwamba ilahi kwa maana maabudu, kwamba anaabudiwa mbinguni. Wa fil ardhi ilahun, na katika ardhi vile vile ni ilahu, anaabudiwa katika ardhi vile vile. Hakuna mushkila katika hilo, lakini mushkila upo katika hii fi samai na fil ardhi. Manake hapa hizi ni dhati mbili, na hii dhati ilahun, hii ilahun, tuna ilahun na ilahun, mefahamiana eh? Na jarru majruri hii fi samain imetaalak, imehusiana na ilahun. Kwa hivyo ni kwamba huyu ilah ni yeye mwenyewe dhati yake ndio inazungumziwa. Mefahamiana? Huyu ilahi mwenyewe ikiwa mfano ni maabudu haya yani muradi ni kwamba huyu ni maabudu yuko katika mbingu, maabudu huyu yuko katika ardhi, ndio itakavyokuwa. Haiwezekani kuwa fi samai wa fil ardhi kwamba iwe yu'badu tu. Na kwa nini wewe ulete tafsiri ya yu'badu uitoe katika maana yake ya kwamba hiki ni dhati, uipeleke katika maana ambayo kwamba ni fiili, kitendo. Ala ayati hal, hii kidogo pengine maelezo kama marefu, kwa hivyo tuiache. Katika Surat An'am aya 3 Mwenyezi Mungu anasema wa huwa Allahu fi samawati, naye ni Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, wa fil ardhi, na katika ardhi. Sasa je, kule Mwenyezi Mungu yuko mbinguni tu, hapa yuko mbinguni na katika ardhi? Hizi ni dhurufu, fi dhurufu. Hii ni dharfu inaonyesha dharfu, fi samawati, katika mbingu na katika ardhi. Na hii Allah ni dhati, jina hili liko katika mbingu na iko katika ardhi. Kwa hivyo je, tuseme sasa Mwenyezi Mungu katika aya hile yuko mbinguni tu, katika aya hii yuko mbinguni na ardhini? Kwa hivyo kwanza huo ni ufahamu mbaya ambao kwamba umefahamu wao, haijaleta maana hiyo. Kwa hivyo aya hizi ni aya ambazo kwamba lazima zirejeshwe katika hoja ya kiakili ya qat'i, ya kiakili. Na hoja ya kiakili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba sehemu zote, ndiye aliyeumba nyakati zote. Yeye hakutanguliwa na wakati wala hakutanguliwa na kitu. Kwa hivyo mbingu ni kiumbe chake na ardhi ni kiumbe chake.
Na yeye yuko vile vile, hajabadilika. Alikuwepo, hakuna chochote, hakuna sehemu, kitu sehemu. Kitu kama hichi labda mtu anakuwa hawezi kuimagine wakati wengine. Ndio tunasema bwana, msikae mkamfikiri Mungu sana, ukafikiri labda utamfahamu Mungu mwenyewe dhati yake. Hauwezi kumfahamu Mwenyezi Mungu. Fikiri uungu, sio mambo, sio Mwenyezi Mungu. Na akili ya binadamu, nimekupa mfano katika klipu moja kwamba fikiria wewe, yani tunaposema kwa Mwenyezi Mungu hana sehemu, Mwenyezi Mungu hana sehemu, labda katika akili yako haingii. Mwenyezi Mungu hana sehemu. Hana sehemu vipi? Inakuwa akili yako haingii. Lakini wewe fikiria mambo mawili, kwamba ujue kwamba wewe akili yako ni mahdud, ina mipaka limited, huwezi kufahamu. Jambo la kwanza, unakubali wewe kama Mwenyezi Mungu hakuumbwa, si ndio? Ina maana hana mwanzo Mwenyezi Mungu, hana mwanzo wala mwisho. Wewe unaweza kukifikiri kitu ambacho hakina mwanzo na hakina mwisho ukifahamu. Kitu hakina mwanzo wala mwisho ukakifahamu, huwezi kukifahamu taban. Halafu shekhe wa Kisomali katika kitabu chake Maqalat Sunnia katoa mfano mwingine mzuri. Mfano, tazama kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mchana na usiku. Ina maana kabla mchana kuumbwa na kabla usiku kuumbwa ilikuwa hakuna mchana wala hakuna usiku. Sasa niambie, je, wewe unaweza kuifahamu hali kama hiyo, hali ambayo kwamba si mchana wala si usiku? Unaweza kuifahamu? Huwezi kuifahamu. Hicho ni kiumbe. Walillahi almathalu a'la, Mwenyezi Mungu mfano wake ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwanza tukianza na hiyo aya ya mwanzo kwamba waliotoa ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu kwa mbinguni kwa sababu ya aya hiyo, amintum man fi samai, kwamba je, mnajiaminisha na yule aliyeko mbinguni? Tunaambia pia kasema Mwenyezi Mungu wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, kwamba yeye yuko mbinguni na ardhini. Sasa nini maana kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na nini maana kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na ardhi? Kwa mukhtasar jiddan, maana ya kusema kwa Mwenyezi Mungu mbinguni, amintum man fi samaa, ni kwamba maendesho yake yote yako kule. Ndio zile aya kwa malaika anapanda kule, maneno mazuri yanapanda kule, yanapanda mbinguni. Ni malaika wanapanda nayo, amali za watu wanapanda nazo, wanapanda nazo. Ni mahala markaz Mwenyezi Mungu kaeka, anaendeshea kauni yake, ulimwengu anauendesha kupitia kwa malaika wake wa kutumwa hapa na kwenda hapa, kufanya hichi anafanya hichi. Ni mahala maalumu. Ndio maana hiyo kwamba wanapanda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuwa na maelezo zaidi kuhusu pointi hii inshallah katika sehemu nyingine inayofuata, lakini ningependa kutoa tanbihi moja hapa kwamba hawa watu wanakuwa wanadanganya watu sana. Wanasema kwamba itikadi yao hii ndio itikadi ya Imamu wanne, Imam Abu Hanifa, Imamu Shafi, sijui Imamu Hanbali, sijui nani, Imam Maliki, na zote ni uongo mtupu, uongo, wala hakuna riwaya sahihi. Ziko wapi riwaya? Hakuna riwaya sahihi. Kwa mfano, nakupa mfano mmoja, tutakuja zote, lakini leo tunamnukuu imamu mmoja. Wanamnukuu alimamu Abu Hanifa akisema kwamba man qala la a'rifu rabbi fi samai am fil ardi faqad kafara, atakayesema kwamba mimi simtambui Mola wangu, simjui Mola wangu kwamba yuko mbinguni wala katika ardhi, basi huyo amekufuru. Kwa nini? Lianna Allah yaqulu arrahmanu ala al-arshi istawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ni mwingi wa rehema, ametandawaa katika arshi yake. Wa arshuhu fawqa sab'i samawat, na arshi yake iko juu ya mbingu saba. Hiyo riwaya wanaitoa ya hoja kwamba Abu Hanifa pia naye alikuwa anaamini kwa Mungu kwa mbingu, anaamini kwamba Mwenyezi Mungu amekaa katika kiti chake. Lakini mpokezi wa riwaya nani? Wapokezi kuna mabalaa mawili makubwa. Balaa la kwanza hapo kuna Abu Muti'u al-Balkhi. Abu Muti'u al-Balkhi nalo ni jiongo. Ibn Ma'in anasema laysa bishai, ana maana yote, na akasema dhaif, ni dhaif vile vile. Akasema Ahmad bin Hanbali la yanbaghi an yurwa anhu shay, haitakiwi kamwe kwamba watu wapokee chochote kutoka kwake. Bukhari anasema dhaif, Nasai anasema dhaif, Abu Hatim anasema kana murji'an kadhaba. Na Dhahabi akasema kwamba alikuwa anatunga hadithi, katunga hadithi Kama alivyoleta katika hiyo katika tarjama ya Uthman bin Abdullah al-Umawi na wengi wengi wengineo wakaamini. Kwa hivyo ni mtu muongo huyu, ndo analeta riwaya halafu wao wanaipokea wanasema. Na pia humu katika wapokezi wa riwaya hii ni nani? Ni Abu Ismail Ansari, ambao hama mawahabi wanajua muta vipi? Wanamuita Sheikh al-Islam vile vile kama Ibn Taymiyyah katika zama zake ni Sheikh al-Islam yani. Alikuwa na itikadi gani? Itikadi yake ndio hiyo. Kwanza alikuwa mujassim, hiyo Mungu ana viungo na nini ana kitu gani? Si hivyo tu, alikuwa anaamini katika masala ya al-hulul wal ittihad. Jambo hilo ambalo kwamba cha ajabu hata kwa mawahabi halikubaliki. Kwa Mwenyezi Mungu kaingia mahala akakaa, Mwenyezi Mungu anaungana viumbe vyake kwa wahdatul wujud yani takriban. Kwa hivyo na hayo yamenukuliwa na wengi, amenukuliwa kama Ibn Taymiyyah, Subki na wengineo na Dhahabi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ni riwaya wametungiwa maimamu uongo, wakaambiwa kwamba sio Shafi na itikadi hiyo. Ikawa wapi riwaya kama Imam Shafi na itikadi hiyo? Imam Ahmad bin Hanbali kama utakavyoona tutakunukuli bado mbele huko mbele, ni kazuliwa uongo na wapokezi wa riwaya wa Kihambali, na wamekiri mahambali wenyewe kwamba ni uongo, kwamba msemaji wa hayo ni muongo mzindiki. Kwa hivyo tutakuwa na mengi insha Allah tabaraka taala. Kwanza kwa leo tuishi hapa. Tutakuwa na maelezo na kuhusu alistiwa, tumezungumza huko nyuma kidogo maana yake ni kitu gani alistiwa, lakini kwa leo kwanza tuangalie aya moja tu hiyo, amintu man fi samaa, amintu man fi samaa, kwamba pia kuna nini, wa huwa Allahu fi samai fi samawati wa fil ardi. Kwa hivyo hile ni kwamba maana yake Mwenyezi Mungu anaendesha mambo yake huko, ndio maana yake ni markazi ya kuendesha mambo yake. Kwa hivyo kinachotoka chini kinapanda huko, amali zetu zinapandishwa huko. Wanazipanda nani? Wapanda za malaika taban, ambao kwamba ndio wanakuja kuandika asubuhi na jioni wanataakab malaika, wanapanda na amali juu, wanapandaza mbinguni huko. Ndio maana ya kuambiwa wanakwenda huko. Na aya yenye kusema huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, aya hii katika sura An'am haijamaanisha kama Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na yuko ardhini vile vile, lakini aya ya mbele ina tafsiri paka ile aya hiyo hiyo sehemu ya mbele inafasiri nini maana kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni na yuko ardhini. Aya inaendelea inasema ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun, anajua yote mnayofanya, ya siri, ya uwazi, na yote mnayotenda mnayochuma anajua. Ndio maana kwamba Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu na Mungu katika ardhi. Aya imejifasiri wenyewe, kama vile ile aya ile Ar-Rahmanu ala arshi stawa imefasiriwa na aya mbele yake. Arshi maana yake ni kiti cha enzi, maana yake ni ufalme. Istawa tutaelezea baadaye inshallah. Imefasiriwa hapa mbele na aya nyingine, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Aya zinafasiriana shekhe wenyewe kwa wenyewe. Mushkila hawa ndugu zetu hawana minhaji ya kufasiri, hawafahamu hizi minhaji za kufasiri, wao hawana kabisa. Wao ni kuchukua nini tu basi, nas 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 nas, basi chukua tu hivyo, athari athari athari, ufahamu ndani hawana. Vipi aya zifasiriwe? Hakuna. Kwa hivyo aya ya kwanza inaonyesha kwamba uendeshaji wa Mwenyezi Mungu mambo yake. Aya ya pili inaonyesha ilmu yake kwamba ipo mbinguni na iko.
قامت الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Allahu tabaraka wa taala a'lam.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.